Kwa sababu ya neema ya Mungu. Maana yake uko vile ulivyo, sio anamaanisha wazee. Nimeandika hapo, Paulo ameongea. Tukumbuke Paulo ameandika vitabu robo tatu ya vitabu ya Agano Jipya. Lakini Paulo hakuwahi kukaa na Yesu. Hakuwahi kumwona Yesu hivi live zaidi alivyomtokea pale mahali. Full stop. Kina Petro walikaa na Yesu. Kina Petro mpaka walikuwa wananawa na Yesu, walikula na Yesu. Sasa yeye Paulo anasema jamani, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kumbuka Paulo alikuwa muuaji. Kumbuka Paulo alilitesa sana kanisa. Kumbuka Paulo alikuwa ni mtu ambaye hafai kabisa kabisa kabisa. Lakini anasema jamani, nimetoka kule nilipokuwa na sasa ninafanya ninayofanya na nimekuwa hivi nilivyo ni kwa sababu ya nini?
Ya neema ya Bwana.
Maanake neema imenisaidia kufanya ninayofanya, kuandika vitabu.
Amen.
Paulo alipiga miracle sana, si ndio?
Amen.
Paulo alifunga mno. Swala la jua, kiangazi, masika, Paulo analijua. Swala la njaa nini, Paulo anajua. Kwa hiyo anasema hivi vyote vimenifanya hivi nilivyo ni kwa sababu ya nini?
Neema.
Neema. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa sio bure. Kwa hiyo neema iliyokuwa kwake haikuwa free, haikuwa bure. Kulionekana matokeo. Kulikuwa na matokeo. Akasema bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao. Kwa hiyo hiyo neema haikuwa kwangu bure. Ile neema imenifanya nikazidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Sasa tutakuja hapa. Kinachotutofautisha kwenye huduma, hata kwenye uongozi ni neema. Ni neema.
Amen.
Yeah. Yaani ndio kweli kile kinachotofautisha. Anasema hivi, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa sio bure. Okay, kama ilikuwa sio bure, imefanyaje? Bali neema, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Paulo alikuwa anapiga shughuli. Paulo alipiga kazi nzito mno. Kumbuka Paulo baada ya kuokoka, hata wale waliokuwa wanamtuma kuua wenzao, kuua kanisa, kutesa kanisa, wenyewe walianza kumtaka kumuua. Walianza kumtafuta Paulo. Kuna mahali alifika mpaka akatoroshwa Paulo huyo ambaye mwanzo alikuwa ni Saulo. Kwa anasema bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao. Nini kilifanya akazidi? Neema inatuzidisha hata kwenye kumtumikia Mungu. Neema inatuzidisha hata kwenye utendaji wa kazi zetu za mikono.
Amen.
Unavyoona kuna mtu anafanikiwa, unavyoona kuna mtu anabarikiwa, unavyoona kuna mtu anafanya kwa bidii, hiyo ni neema, sio kitu ya kawaida.
Amen.
Yaani hata kama ni ile spidi mtu anaenda, hata kama ni ile mtu anatenda, hata kama ni kiongozi eneo fulani, ukaona vile anavyofanya vizuri, ni neema. Ni neema. Paulo anasema wazee, mimi nalizidi sana kufanya kazi kupita wao, wala si mimi, you see, bali ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Wala sio neema peke yake, anasema ni neema ya Mungu pamoja So neema ilifanya nini?
Na mimi.
Ilimuwezesha. Ningesema hivi, neema ni uwezesho wa kiungu kwenye maisha yetu. Neema, yani hiyo ambayo ndio unapaswa usafiri nayo 2026 yote. Hii ndio the main definition ambayo ni ya kwetu. Neema ni uwezesho wa kiungu ndani yangu. So imeniwezesha mimi, imeniwezesha, nimefanya kama kupita wao, wala si mimi. Mungu akakufanyia neema 2026 ukafanye zaidi kupita wengine katika jina la Yesu. Kwenye ile biashara ukafanye zaidi kupita.